Mwakinyo vipi?
Unajua nini?
Dulla, unajua vipi Mwakinyo vipi Dulla?
Mwakinyo ukimzungumzia kama Mwakinyo, mimi naweza nikakwambia kwamba kwa sasa hivi anastahili pongezi kwa sehemu aliyofika.
Asante.
Umeshanielewa? Lakini ukimpeleka kwenye viwembe wa Tanzania bado hajapita kwenye viwembe vya Tanzania.
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia Mwakinyo kwenye vyombo vya Tanzania hajakaa?
Kampiga nani?
Sasa kama kapiga zungu rafiki yangu kwenda tunaogopa sisi hapa kwetu kweli.
Kumpiga mzungu sio tatizo, mimi nishampiga mzungu, nimempiga Mrusi. Knockout round ya tatu amezimika kabisa ulingoni. Hadi nikahamishwa na rais wa WBF, kuhamishwa makao, nikapelekwa Hong Kong, Hong Kong nikachukua ndege kuja Dubai, Dubai na Tanzania nimetoroshwa. Yaani jamaa nilimpiga alilala kabisa kama Pacquiao alipigwa na Makwizi kama unaikumbuka. Kwa hiyo lakini piga hesabu huyu mpaka hapa alipofika kapita njia gani? Hassan Mwakinyo kwa sasa hivi kivote tutavomjaji itakuwa ni mtu ambapo kwamba kwa mimi nitakwambia labda kama mimi nipo ndani ya ngumi nitakwambia 1 2 3, lakini kwa wewe hauko ndani ya ngumi.
Hebu tuambie hizo 1 2 3.
Kwa mimi bado hajakutana na watu ambao hapa hapa Tanzania viwembe vya kutosha, kwa sababu weight yake kuna mimi hapa, kuna Ibrahim Tamba, kuna Maokola, kuna Twaha Kiduku.
Kwa hiyo Mwakinyo nampa weight moja.
Yani anao uwezo tunao uwezo kupanda kushuka, kwa sababu yeye ana uwezo wa kupanda kilo 72, mimi nikashuka kutoka 70, yeye akafika 72, mimi nikashuka jenga ya 72, tukaumana. Lakini tuzungumzie je, kama Hassan Mwakinyo, kapata sifa baada ya kwenda kumpiga mtu Uingereza.
Kwa hiyo kwa mfano wewe ukisema ushuke uje ukutane na Mwakinyo,